Shirika la reli limeandika historia kubwa baada ya kuzindua nembo yake mpya ambayo inatambulisha uwepo wa TRC mara baada ya kuungana kwa TRL na RAHCO.
Naomba tushirikiane wafanyakazi wa Shirika la Reli Tanzania pamoja na wananchi wa Tanzania kwa ajili ya kumsapoti Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wetu anaonyesha juhudi kwa ajili ya wananchi wa Tanzania pamoja na urithi wa wananchi wa Tanzania.
Uzinduzi huu umefanyika katika makao makuu ya shirika la reli nchini Tanzania TRC na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo mkurugenzi mkuu wa TRC, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TRC na mgeni rasmi ambaye alikuwa naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Atashasta Nditiye. Kabla ya kufanyika uzinduzi huo, mkurugenzi mkuu wa TRC ndugu Masanja Kadogosa alizungumzia mipango ya shirika hilo ikiwa ni pamoja na uboreshaji wa reli ya kati kutoka Dar hadi Isaka pamoja na shirika kuongeza mapato.
Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Waziri, tuna mradi mwingine wa pili ambao unahusiana na ukarabati wa njia yetu ya sasa hivi. Na ni mradi mkubwa kwa sababu unagharimu karibu dola milioni 300. Na lengo kubwa la kufanya hivi ni kwa sababu ya kuhakikisha kwamba njia tulionayo wakati tunaendelea na ujenzi huu iweze kupitika. Kwa sababu ukiangalia kwa maana ya kwamba njia ambayo inatuunganisha kwenda Tanga, kwenda Arusha na sehemu zote ni njia tulionayo sasa hivi. Kwa hiyo itachukua muda kidogo wakati ujenzi unaendelea au kutakapoisha, ili tuweze kuhamia kwenye njia mpya. Kwa njia tulionayo tunahitaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mradi wetu ambao tunaendelea mpaka sasa hivi, kwenye vyombo vya habari nafikiri utakuwa umejionea mwenyewe kwamba tuko kwenye hatua mbalimbali, lakini tukio kubwa ni kuwasili kwa reli zetu, reli ambazo zitatumiwa kutandika nini? Kutandika reli yetu ya kisasa. Ninapozungumza sasa hivi reli zinasafirishwa kutoka bandari kwenda Soga kwa ajili ya kuanza utandikaji ndani ya mwezi huu. Na reli hizi zinatoka Japan. Na nizungumza hili kwa sababu kuna mkanyagiko wa kutofautisha kati ya reli na mataaluma. Watu wanasema mataaluma yametoka nje. Mataaluma hayatoki nje, mataaluma yanatengenezwa hapa hapa kwetu Tanzania.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi TRC Profesa John Kondoro amewahakikishia wafanyakazi wa shirika hilo kuwa pamoja na shirika kufanya mabadiliko, lakini hakuna atakayeachwa.
Lakini pia nipende tu kusisitiza na kueleza tena watumishi wa reli, wa TRL, lakini wa RAHCO kwamba pamoja na kuunganisha mashirika haya, watumishi wote watabaki, hakuna ambaye atapunguzwa kutokana na kuunganisha mashirika haya. Kitu ambacho kinaendelea ni kuhuisha watumishi waliokuwa TRL na walioko RAHCO ili kusudi waingie katika mfumo mpya au mfumo au muundo mpya wa shirika la TRC.
Ndipo ulipofika muda wa naibu waziri kuzungumza, ambapo pamoja na mambo mengine amelipongeza shirika kwa kufunga mianya ya upotevu wa mapato, huku akilitaka sasa shirika hilo katika kipindi kijacho liweze kutoa gawio serikalini.
Tunataka majengo yaonekane mazuri kuanzia hapa makao makuu mpaka mikoani, na ikiwezekana sasa ule mkakati tulionao wa kuanza kuimarisha magenge nao uanze mara moja. Tunahitaji treni yetu iendelee kuwa salama kwa matumizi ya Watanzania na wadau wetu na nchi za nje. Isitokee mahala ambapo treni inakwama tusipate taarifa kwa wakati. Lakini vile vile niwapongeze sana viongozi kuanzia mwenyekiti, mkurugenzi mtendaji na management kwa kuhakikisha mmebana mianya ya upotevu wa mapato. Ni kweli kwamba sifa ya shirika letu la reli hapo nyuma kidogo haikuwa nzuri, kulikuwa kuna upotevu mwingi kweli wa mapato, lakini kwa uongozi wenu imara na ufuatiliaji wenu, serikali imeona kwamba kuna kitu mnakifanya. Niwapongeze sana. Tuna nia ya kuhakikisha wafanyakazi wa RAHCO na TRC wote wanabaki kwa sababu tunawahitaji kutokana na uzoefu wenu. Lakini pia niwaambie kwamba hatutavumilia ujanja ujanja ule uliopita huko siku za nyuma. Ujanja ujanja tutaung'amua. Tuna watu wanafuatilia ujanja ujanja, na atakayegundulika Hatutakata masaa 24 bila kuhakikisha tunashughulika naye. Tunaitaka TRC mpya yenye mambo mapya inayoleta faida kwa serikali. Haiwezekani mashirika mengine yanapeleka gawio alafu TRC kila wakati mnapiga piga kona. Tunahitaji gawio sasa liende serikalini tulione kutokana na uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali.
Mtazamaji, katika hatua nyingine, Dickson Julius, huyu ndiye Mtanzania ambaye aliibuni nembo hiyo ya shirika la reli. Je, alitumia mbinu gani hadi kufanikisha kazi hiyo?
La kwanza huwa tunawasikiliza wateja ambao kwa hapa mteja alikuwa ni TRC. Watu huwa wanatuita sisi kama wabunifu, lakini mimi napendaga kujiita kama designer, kwa sababu kikubwa kinachofanyika, ubunifu unaanzia kwenye vision au maono ya yule mteja wa hiyo logo. Kwa mimi nilishinda tenda, nikaitwa, tukaja tukakaa, wakanipa maono yao, alafu hayo maono yao ndo tukayafanyia kazi mpaka tukafikia tamati.
Je, anatoa rai gani kwa vijana wa Kitanzania ambao wana vipaji na wanashindwa kuwa sehemu ya mchango wa taifa?
Vijana kwa kweli napenda kuwaambia tusipoteze muda mwingi kufanya vitu ambavyo havina tija. Tufanye vitu ambavyo vina mrejesho kwa taifa na kwa kipato kwa mtu mmoja mmoja.
Mtazamaji, tumezungumza na mmoja kati ya wafanyakazi wa shirika la reli, Edwin Kalisa, ambaye ni meneja utawala wa shirika hilo. Je, ana maoni gani kuhusu mabadiliko hayo ndani ya shirika?
Leo ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Watanzania na hasa wanareli katika kuzindua reli mpya. Tuliposikia TRC, wengi walifikiri ni TRC ile. Hii inakuja TRC nyingine ya kisasa ambayo itakayokwenda kwa kasi na vyombo vya kisasa na sura za kisasa. Kwa hiyo Watanzania tuzidi kujua na kutambua kwamba tunapoelekea tutakuwa na huduma nzuri ambayo kila Mtanzania ataifurahia. Kama waziri alivyosema, tumejaribu kuliendesha gurudumu hili na sasa hivi tunaenda juu, hatushuki. Kwa hiyo Tanzania mtuamini na mtaona kwa macho. Kazi inayoendelea ni kubwa, na sisi wafanyakazi tunafurahia kuwa katika shirika bora zaidi ambalo litakuwa ni kwa faida ya Watanzania wote.
Naam mtazamaji, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa katika uzinduzi wa nembo mpya ya shirika pamoja na bendera. Naam mtazamaji, hapana shaka umefurahia kipindi chetu ambacho kiliangazia mambo mbalimbali kuhusiana na shirika letu. Lakini kwanza umeangalia kuhusiana na ujio wa reli, pili umeangalia kuhusiana na maandalizi ya kuwapikwa vijana, ambapo zaidi ya vijana 120 wameanza kupikwa kujiandaa na miradi hii mikubwa ya shirika la reli, mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge pamoja na uboreshaji wa reli ya kati kutoka Dar mpaka Isaka. Kwa niaba tu ya ofisi ya uhusiano ya shirika la reli Tanzania, mimi ni Beni Mwanantala. Asante, tukutane tena wakati mwingine.